Na masuala ya bima ambapo NIC, shirika la bima la taifa, linataka kufanya mabadiliko makubwa ili kuwafikia watu wa kipato cha chini kabisa. Shirika la bima la taifa NIC limejipanga kutoa elimu ya bima kwa wananchi wa kipato cha chini kwa njia ya mikutano na machapisho ili watumie bima za mikopo ya vikundi vya SACCOS na ajali za bodaboda walizoanzisha. Akizungumzia mikakati yao ya mwaka huu jijini Dar es Salaam, kaimu mkurugenzi mtendaji wa NIC Romanus Hokororo amesema kutokana na ushindani wa makampuni ya bima uliopo sasa unawasahau watu wa kipato cha chini kushiriki katika bima. Naye kaimu mkurugenzi wa bima za maisha na pension Michael Mowo amesema shirika limeondokana na swala la urasimu wa kulipa madeni kwa kuelimisha walipwaji kuwa na viambatanisho vyote vinavyohitajika ili malipo yao yapatikane mapema.
Tumejipanga sasa hivi kuhakikisha huduma zetu zinalenga haswa haswa wananchi wa chini kabisa. Nadhani mtakumbuka hata serikali ya awamu ya tano inasisitiza zaidi swala la kutoa huduma kwa wananchi wa kipato cha chini. Kwa hiyo hata sisi tuko kwenye kudesign product zetu ambazo zinalenga haswa haswa kuangalia watu wa kipato cha chini. Tuna bima ambayo tunaitayarisha sasa hivi ya micro insurance ambayo ni bima ya watu wa kipato cha chini kabisa, itawalenga mpaka wakulima huko chini. Iko bima ya kilimo vile vile, mtakumbuka alipokuja mfalme wa Morocco tulisaini memorandum of understanding ya kushirikiana kutaka kutengeneza bima ya kilimo. Tunataka tuone wakulima wetu wanawekewa kinga za bima kwenye mazao yao, maana hali ya hewa siku hizi mpaka leo hii tunaonekana mvua haijanyesha, kunaweza kukatokea na majanga tofauti, wakulima wakapata hasara, lakini tunatayarisha bima ambayo itawagusa wakulima kabisa huko chini kabisa ili waweze kunufaika na shirika lao la bima.
Watu wakielewa hivi vitu mapema, ili swala kwamba kuna urasimu au kuna kucheleweshwa, basi hizi nyaraka zikiwa zimetimia, kwa maana ya kwamba tutakavyokuwa tumezihakiki tukaridhia kwamba kweli zimekamilika, basi madai yanalipwa, na kwa mujibu wa sheria ya bima ya 2010 inasema kwamba mteja anapokuwa amepewa ile discharge voucher anatakiwa kae ndani ya siku 45, cheki inakuwa imeshakuwa tayari. Kwa hiyo naomba wananchi waelewe kwamba hizi taratibu zipo na lazima zizingatiwe ili kuepuka kumlipa mtu ambaye siye.